Hii ni Habari 254. Ifuatayo ni taarifa ya habari ukisomewa nami Michael Were Mukhusia. Nairobi. Kumekuwa na mvutano kati ya Rais wa Kenya William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na huenda kukasababisha mvutano katika mji mkuu hapo kesho Jumatatu, baada ya kiongozi huyo kutangaza maandamano yaliyopangwa ya wafuasi wake kuendelea. Kama maandamano hayo yatafanyika Machi 20, yataashiria kilele cha programu ya upinzani ya maandamano ya amani, uasi wa raia na kususia bidhaa iliyozinduliwa na Odinga tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu. Wiki iliyopita, wanaopinga maandamano dhidi ya serikali wameshuhudiwa katika miji ya magharibi mwa Kenya inayochukuliwa kuwa ngome za kisiasa za kiongozi huyo wa upinzani. Usumbufu unaohusiana na uchaguzi na kutokuwa na uhakika wa kisiasa daima umeathiri sana uchumi wa Kenya, na kutakuwa na wasiwasi sawa kuhusu athari za maandamano wakati wa gharama kubwa ya maisha nchini humo. Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania imetuma helikopta mbili nchini Malawi sambamba na kutoa dola milioni 1 taslimu kwa ajili ya kusaidia walioathiriwa kimbunga Freddy. Pia imetoa chakula tani 1,000, mablanketi 6,000 na hema 50 kwa ajili ya kusaidia wahanga nchini Malawi. Msemaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Gaudentius Ilonda, amesema helikopta mbili zimeruka kutoka Dar es Salaam kwenda Malawi kwa ajili ya kusaidia katika shughuli mbalimbali za uokoaji katika maafa yanayoendelea. Naye balozi wa Tanzania nchini Malawi, Humphrey Polepole, amethibitisha msaada huo kwa Malawi na kuongeza kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kuisaidia nchi hiyo katika kipindi hiki kigumu. Tanzania inapakana na Malawi na imekuwa na mwingiliano mkubwa wa watu kutoka kwenye mataifa yote mawili. Kigali. Uingereza imesaini mkataba ambapo mtu yeyote anayewasili nchini kinyume cha sheria na hawezi kurejea nchini kwao sasa anaweza kuhamishwa nchini Rwanda. Kipengele hicho kimehusisha mkataba wa ushirikiano wa uhamiaji na maendeleo ya kiuchumi uliotiwa saini kati ya nchi hizo mbili mwezi Aprili mwaka 2022. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi wa Uingereza, Suella Braverman, alitia saini makubaliano hayo mapya na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Vincent Biruta, siku ya Jumamosi wakati wa ziara yake ya siku mbili nchini humo. Alisema mpango huo una faida za ziada ya kuitayarisha Uingereza kutekeleza hatua zilizopendekezwa katika mswada wa wahamiaji haramu uliowasilishwa bungeni wiki iliyopita. Idadi ya waliofariki kusini mashariki mwa Afrika kutokana na kimbunga Freddy kilichodumu kwa muda mrefu imeripotiwa kuongezeka hadi watu 522 kulingana na mamlaka nchini Malawi, Msumbiji na Madagascar. Karibia watu 14 wamethibitishwa kufariki katika tetemeko kubwa la ardhi lililotokea siku ya Jumamosi wiki hii nchini Ecuador na Peru. Uharibifu wa majengo umeripotiwa katika tukio hilo, idadi kubwa ya raia wakiachwa bila makazi. Barani Ulaya ni kuwa benki kubwa ya Uswizi UBS iko kwenye mazungumzo ya kina ya kununua benki mshindani wake Credit Suisse uliokumbwa na mdodoro mkubwa wa kifedha. Moscow.
Chombo cha habari cha serikali ya Urusi kimeripoti kuwa Rais Vladimir Putin amefanya ziara ya kushtukiza katika eneo la Mariupol, mji wa bandari wa Ukraine uliotekwa na majeshi ya Urusi baada ya sehemu kubwa ya mji huo kuharibika na kuwa magofu. Video iliyo rasmi imemwonyesha Rais Putin akiendesha gari majira ya usiku na akiwa anazunguka barabarani kuzungumza na wenyeji. Haijulikani ni lini picha hizo zilipigwa, lakini ziara hiyo inaaminika kuwa ya kwanza kwa Putin katika eneo lililochukuliwa tena kwa Ukraine. Hii ni Habari 254. Jina langu ni Michael Were Mukhusia.